Na wase wa pikipiki mnakimbia tu asifu mnafukuzwa huko nyuma, ama mnakimbianga tu hivyo? Si mnakimbia tu vizuri polepole, hmm? Hii maneno ya mtu eti unatoa pikipiki carriage, sasa eti unatoa panya, hiyo panya unatoa aje? Hmm? Hiyo panya unaitoa aje kwani? Hmm? Na wengine zamani wakinunua pikipiki walikuwanga wanasema eti tunafungua kifua. Unafungua kifua aje? Hujui hizi pikipiki zikikuja hii Kenya zilifungua wengi kifua. We venye unasema unaifungua kifua venye umetoa duka, kumbe we ndio inaenda kufungua kifua. Hmm? Hizi pikipiki ziliua watu wengi sana zikikuja hapa. Mtu alikuwa tu anatoa kanini kwa duka mbio, hata hajapeleka carriage wafunge vizuri. Hmm? Eti anaitoa kifua. Kifua gani? Hizi pikipiki zilitoa watu wengi roho tangu zikuja hapa. Vijana wa pikipiki, kimbieni tu polepole. Hmm? Hakuna mwenye anawafukuza. Kimbieni tu polepole taratibu. Hmm? Polepole vizuri. Hmm? Na hii mambo mtu amejifunza tu pikipiki kwa kichaka na anatokea kwa barabara. Umejifunza tu siku 2 na unatokea kwa barabara. Hmm? Hiyo ndio inasababisha vifo mingi. Hmm? We umejifunza tu vizuri sasa kwa kichaka, sasa umejua. Hmm? Sasa unasema eti nataka nitokelezee kwa barabara. Hiyo kutokelezea kwa barabara, hmm? Ndugu yangu, hiyo ni kifo unajiletea. Hmm? Unafaa uendaende uzoee, ukuwe yaani na mazoea, si kujua tu leo na unatokea kwa barabara. Hmm? Utatokea kwa barabara hata hujui unakimbilia mkono gani ukiwa saidi ama saidi hiyo ingine. Hmm? Ndio unapata watu wengi wanagongwa, unakuta mtu amegongwa, mtu amegongana na gari, gari imegonga mtu because hajui saidi anakimbilia. Hmm? Guys, tafadhali tujaribu venye tunajua, tujue venye tunafanya. La si hivyo tutaendelea kuisha watu wa pikipiki. Hmm? Na hii eti mnaenda mbio hata kwa kona eti umeenda umelalisha ya nini? Kimbia tu polepole. Asanteni kwa kunisikiza. Hmm?